Lakini kutokana na malalamiko kutoka kwa watazamaji, baadhi yao walisema, bwana Athmani, wewe hapo umekuwa na mchungaji wa mwanaume, mnapendelea nyinyi wanaume sijui nini. Kwa hiyo nikaamua sasa leo niwe na mama yangu hapa, mchungaji Adeline Kapera kutoka Bethel Chapel International. Hili ni kanisa linalopatikana Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Tutakuwa pamoja hapa kwa ajili ya kujadili mada yetu hii, usaliti katika ndoa. Nimemwita mama makusudi kabisa kwa ajili kusikia kwa upande wake naye anasemaje. Maana siku ile sema mchungaji yule alikuwa mwanaume, na wewe Athmani mwanaume. Kwa hiyo mnapendelea zaidi wanaume kwa upande wenu. Sasa leo nimemwita mama kwa ajili kusikiliza upande wa pili, nao wanasemaje. Jina langu ni Athmani Mihula na kusibaki nasi ili ufahamu kwa leo katika mada yetu ya usaliti katika ndoa, kipi kitajadiliwa, na wewe una nafasi ya kushiriki nasi kupitia namba ambayo unaiona hapo katika luninga yako. Tuma ujumbe wako mfupi wa maneno nami nitausoma hapa, lakini tafadhali usipige, tuma ujumbe wako tu wa maneno nitausoma hapa. Mama Adelina, karibu sana.
Asante.
Habari za kanisani huko Bethel Chapel wanasemaje?
Bethel Chapel International wanawasalimia, wanafurahi kwamba niko mahali hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, mimi nimefurahi kuwa nawe kwa siku ya leo ili nisikie upande wako kwenye mada yetu hii utasema nini?
Ndiyo. Mhm.
Maana wiki iliyopita bwana nililaumiwa sana, nikaonekana mimi mbaguzi, napendelea.
Mhm. Ndiyo.
Nikasema basi ngoja nikuite mama ili nisikilize kutoka kwako, una lipi la kusema kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mhm. Ndiyo.
Moja kwa moja labda tufungue sasa mada.
Ndiyo.
Mada inasema usaliti katika ndoa.
Mhm.
Labda tuanze kwa kumfahamisha mtazamaji wa Star TV, usaliti katika ndoa ni nini hasa? Tuanzie hapo.
Ningependa kuanza kabla ya usaliti katika ndoa.
Ndio.
Hii ndoa inatokana na nini?
Sawa.
Chanzo cha ndoa ni nini?
Ndio.
Ndoa ni mpango mzima wa Mungu, kwa sababu ndoa inatoka kwa Mungu.
Sawa.
Na kama ndoa inatoka kwa Mungu, ina maana kuna kanuni ambayo Mungu ameweka ili ndoa, utakapoingia katika ndoa, ndoa ikapate kuwa ni raha kwa kila atakayeingia katika ndoa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu wa kujenga familia, familia yenye furaha, yenye amani, na consequently inakuja katika kujenga taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpango wa Mungu wa ndoa ni kuleta amani, furaha na amani katika familia na katika jamii.
Sawa sawa.
Sasa tunapozungumzia hii mada ya kusaliti ndoa, ina maana kwamba kwa nini mtu anasaliti ndoa?
Ndio.
Ni kwa sababu hajapitia katika zile kanuni ambazo Mungu aliziweka toka mwanzo za kuingia katika ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo anajishtukia ameingia kwenye ndoa, lakini hajapitia katika ile misingi ambayo Mungu aliweka. Kwa hiyo unapoingia unakuwa kama vile hujielewi. Umeelewa? Ni kama umepanda basi la kwenda Buguruni wakati wewe unaenda Mbagala.
Ndio. Sawa.
Huko huko unaweza kuconnect somehow somewhere, lakini yamkini utafika, lakini hutafika muda ule ulitaka ufike. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye ndoa bila kuchukulia zile kanuni kwa makini ambazo Mungu ameweka, na hapo ina maana kwamba mtu anaingia katika ndoa kupitia misingi iliyo mibovu.
Ndio. Ndio.
Unapoingia kwenye ndoa kupitia misingi iliyo mibovu, ina maana kwamba ndoa yako pia itakuwa ni mbovu, italeta kusaliti, kwa sababu utakuwa hutoshelezwi, utakuwa huna raha, utakuwa unaona kuna kitu unakosa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu hukuzingatia kanuni za ndoa vile Mungu alivyokuwa amekusudia.
Sawa. Sawa. Sasa bado hujamfahamisha mtazamaji usaliti ni nini? Bado hujajibu.
Usaliti. Usaliti ni kwenda kinyume na agano au makubaliano ya ndoa yenyewe.
Ndio.
Unaenda kinyume na yale mliokubaliana. Unajua pale watu wanapofunga ndoa, wanafunga ndoa kwamba watapendana Milele. Wengine wanasema mpaka kifo kiwatenganishe. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana wamekubali yote, katika uzima, katika magonjwa, katika shida, katika raha.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa inafika mahali mtu anaishia katikati, kwa hiyo anasaliti, hataki kwenda all the way. Kwa hiyo hapo ndio usaliti wenyewe sasa unaingia, kwa sababu amekiuka yale maagano waliyofanya mbele ya Mungu, mbele ya serikali na mbele ya wazazi.
Ndio. Sawa sawa. Umeelezea hapo chanzo cha usaliti ama sababu za usaliti. Kwa kuangalia zaidi, unasema wanandoa ama wanaofanya usaliti hawafuatilii kanuni za maagano.
Ndio
Ehe. Je, sababu nyingine ni zipi zinazomfanya mtu mpaka anasaliti ndoa yake mbali na hiyo ulioitaja?
tamaa, tamaa ya mwili.
Mm.
Tamaa ya mwili inamfanya mtu asaliti. Unajua, mimi napenda sana kurudi tena kwenye ile kanuni ya Mungu kwa sababu
Mm.
Mungu ndiye ametoa maelekezo ndoa iwe namna gani.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo maana anasema kwamba wewe utamwacha baba yako na mama yako
Mm.
na nyinyi wawili mtakuwa mwili mmoja.
Mm.
Sasa mnapokuwa mwili mmoja, hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu aliiweka. Ina maana mnapokuwa mwili mmoja, ina maana kila kitu mnafanya pamoja, kila kitu mnafanya kwa maelewano, maana yeye na mke ni kitu kimoja.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Lakini sasa tunapokiuka pale kwamba unakuta huyu ana ubinafsi wake, anataka kufanya anachokitaka na huyu anataka kufanya anachokitaka, ina maana kwamba tumekiuka kile cha kuwa mwili mmoja, na ndio hapo sasa shida inapoanzia ya kusaliti.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Sasa tuangalie maana juma lililopita, majuma mawili yaliyopita tulivyofanya kipindi hichi,
Ndio. Ndio.
nilipopata bahati ya kusoma jumbe kutoka kwa watazamaji, walikuwa wanazungumza yani kundi ambalo linaongoza kwa usaliti kati ya mwanaume na mwanamke.
Ndio.
Umeona eh? Sasa labda kabla sijasema watazamaji walisemaje, labda nikuulize wewe.
Ndio.
Sababu ni wewe ni mchungaji, unapata kesi nyingi za wanandoa, unasuluhisha. Ni kundi lipi linaongoza kusaliti katika ndoa?
Sawa sawa. Kwa kweli kundi linaloongoza ni kundi la wanaume.
Mm.
Kundi la wanaume.
Wiki iliyopita nilipokuwa na mchungaji hapa alisema wanawake. Wanawake.
Kwa sababu alikuwa mwanaume. Hajui machungu.
Na ndio maana nikasema kwanza nifiche swali jibu langu nikuulize wewe utasemaje. Na watazamaji ndio wakaanza kunishambulia wakasema bwana, kwa sababu unaye mwanaume mwenzio hapo, mnatukandamiza sisi.
Ndio.
Nikaona basi ngoja nimwite mama hapa ili tujadiliane. Kwa hiyo mama, unasema wanaoongoza ni
Wanaume.
kwa nini waongoze? Kwa nini?
Wanaume wanaongoza kwa sababu ukiangalia katika ule mstari wa Efeso sura ya 5 mstari wa 25 unasema hivi: enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa je, wanaume wanawapenda wake zao jinsi Kristo alivyopenda kanisa kweli?
Mm.
Umeelewa? Ikaendelea kusema katika mstari wa 22, enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kufanya nini?
Mm.
Kutii. Alafu wanaume watupende. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume anayependa yeye ana kipaumbele zaidi. Mimi sihitaji kumpenda mume wangu, nahitaji tu kumtii. Umeelewa? Kwa hiyo inaanza na mwanaume. Je, ananipenda? Akinipenda kisawasawa kama vile neno la Mungu linavyosema, ina maana kwamba hata na mimi nitamtii, nitaweza kunyenyekea, kwa sababu yeye amewekwa kuwa ndio kiongozi wangu.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo inaanzia kwa mwanaume. Asiponipenda, ina maana kwamba yamkini pia mimi na tatizo, lakini hilo tatizo halinifanyi nisaliti ndoa, kwa sababu yeye ndiyo bosi wangu. Nitasaliti ndoa niende wapi wakati yeye ndiye kiongozi wangu?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yeye ndio chanzo Kwa sababu anaweza kusema mke wangu anitii, mke wangu anipendi, mke wangu anipiki vizuri, mke wangu afanye hivi, basi ngoja nitaenda kwa mama ntilie.
Mm.
Akitoka kwa mama ntilie anapitia hotelini, anapitia huku na kule, basi anakutana na yule anaweza kupika vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaamua basi huko huko, anarudi nyumbani ameshiba.
Ndio.
Huku mimi nyumbani nimeshapika.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo usaliti, ndio maana nasema kwa asilimia unaanza kwa wanaume, lakini sio kwa wanawake.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, na natumai hapa umemwelewa mama mchungaji huyu Adeline Kapera kutoka kanisa la Betheli Chapel International ambalo linapatikana Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Kwake yeye amesema wanaume ndio wanaongoza kwa usaliti. Na kazia tena, wanaume ndio wanaongoza kwa usaliti. Kwa hiyo nafasi ni yako, namba ni hiyo, nitumie ujumbe wewe kama ni mwanaume ama ni mwanamke, uniambie wapi wanaongoza na mengine mengi ambayo yataibuka hapa katika mjadala wetu wa siku ya leo. Mama, umesema kwamba wanaume wanaongoza, sawa?
Ndio.
Labda mke kapika vibaya, anaenda nje huko kwa fulani atakula au atapewa hivyo ambao wanavikosa ndani ya nyumba au na mengine mengi.
Ndio.
Je, kusaliti, kufanya usaliti katika ndoa ni suluhisho? Labda kuna tatizo ndani ya nyumba ukaona wewe ukimbilie nje, labda unaona huko nje ndipo utapata suluhu wa hilo tatizo ambalo limetokea ndani ya nyumba yako. Kutoka nje ya nyumba kufanya usaliti ni suluhisho?
Sio suluhisho hata kidogo.
Mm.
Ndio maana ninarudi tena kule kule, kwa sababu hao watu wawili waliingiaje kwenye hiyo ndoa?
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Ndio tunarudi kwenye bado pale pale kwenye misingi.
Mm.
Misingi walioingia kwenye hii ndoa.
Mm.
Nitakupa mfano.
Ndio.
Binti akampenda kijana, sawa, mwembamba, mrefu, tabasamu yake, vaa yake, akasema huyu ndio mwenyewe. Hakuangalia tabia ya huyu kijana, hakuangalia anatoka wapi, hakuangalia amelelewa namna gani, na yamkini pia hakujua maono ya huyu kijana.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alijua tu watakuwa watakaa hivyo hivyo, atakuwa anavaa vizuri hivyo hivyo, watakuwa wanafurahia na wakati wote.
Mm.
Kwa hiyo akasema huyu ndiye mwenyewe, ili nikipiga picha ya harusi, nikifanya hivi, kila kitu kitakuwa vizuri na watoto watakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Kaka naye pia akamwona binti, akaona da, hii figa hii wanasema 8, hii ndio yenyewe nilikuwa natafuta. Akasahau kwamba huyu akizaa ile 8 haitakuwepo tena.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Itaenda mstatili. Kwa sababu gani?
Mm.
Ameshajifungua, ameshazaa, maziwa yalikuwa yamesimama, yameteremka.
Mm.
Kwa hiyo akimwangalia anaona kama mama mama vile, unaona? Kwa hiyo ile shape aliyoioa, kwa sababu ndio maana akasema waliingiaje, ni mtazamo upi alikuwa nao. Umeona? Alikuwa huyu ni mrembo, amemuoa kwa sababu ni mrembo, au amemuoa kwa sababu tabia yake ni nzuri.
Ndio. Mm. Mm.
Je, anafaa?
Mm.
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akasema nitakutengenezea msaada ufaao we mwanaume.
Mm.
Maana mwanamke anapokuja anakuja kama msaada ufaao, haji kama Miss Tanzania, anakuja kama msaada ufaao.
Mm.
Umeelewa? Ambao Mungu amekusudia kwa ajili yako wewe, ili kama mwanaume uweze kuishi maisha ya raha tena na mstarehe.
Ndio.
Lakini unapoamua kuchagua figa ili umuoe mwanamke, inakuwa umekosea. Ndio maana nikasema waliingiaje, walianzaanzaje? Umeelewa? Vigezo vya kuingia katika ndoa vilikuwa ni nini kwa mwanamke na pia kwa mwanaume? Mwanamke alikuwa na mategemeo, labda kila saa anasema baby, honey, darling, twende hivi hivi, akafikiria itaendelea huko huko. Lakini walivyoingia kwenye nyumba akakuta yeye sio baby wala sio darling, maana baby mwingine ameshamzaa, kwa hiyo baby ni huyo mtoto. Kwa hiyo akajishtukia yeye sio baby tena. Kwa hiyo ule urafiki ule ukaribu na yale mapenzi yale yakaanza kupunguka. Kwa hiyo naye akaona kama vile yamkini hapendwi, lakini ndio hali halisi ya maisha, unaona. Kwa hiyo hiyo inatokana pia na kutokufundishwa ndoa ni nini, unaona, matarajio ya ndoa, unapoingia kwenye ndoa kuna nini. Kwa mfano siku hizi mabinti wanatayarishwa, lakini vijana hawatayarishwi. Mabinti wanawekwa chini, wanapikwa, wanakaangwa ili wakapate kuwa wake wema, lakini vijana unasikia anapati tu alafu ndio anaingia. Sasa unakuta hajatayarishwa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia na matarajio na maono. Umeelewa? Maono hayajawekwa vizuri. Wewe umekutana na kijana, hujui maono yake ya ndoa ni nini.
Umeelewa? Na wewe mama hujatoa maono yako ni nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nadhani vinachangia sana katika kusalitiana.
Asante mchungaji. Sasa tuangalie kati ya sababu wewe ni mlezi wa kiroho, unakutana na changamoto kama hizo, watu wanakuletea migogoro ya ndoa na usuluhishi.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Ni kundi gani linaongoza kuleta ama kuwa na migogoro ya ndoa hasa kwenye upande huu wa usaliti kati ya vijana na wazee? Maana nilipata hapa wakati tulifanya kipindi cha nyuma kilichopita, wakasema mpaka wazee nao wanafanya usaliti.
Mhm.
Sasa nikawa nashangaa mzee anatafuta nini tena eh? Sasa labda kwako mama, kundi gani linaongoza?
Okay. Kundi
Eh.
linaloongoza katika vijana na wazee vinatofautiana.
Mm. Mm. Ndio. Linatofautiana vipi?
Vijana wana ishu zao, wazee wana ishu zao, lakini labda niseme tu kwamba tatizo linalojitokeza kati ya hawa wote wawili ni hilo hilo, ni moja.
Mm. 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 Ndio.
Cause ni hiyo hiyo moja.
Ndio. Sababu.
Sababu ya sikuisema hapo nyuma, lakini naomba niiseme sasa ili niweze kujibu hili swali lako vizuri.
Hiyo hiyo. Mhm. Sawa sawa.
Sababu ni kwamba tujue kwamba God is a matchmaker.
Ndio.
Amemuumba mwanaume na mwanamke ili wawe kitu kimoja.
Mm. Sawa.
Anajua wewe anayekufaa ni nani, atakayekufikisha katika hatima yako.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wewe unaenda kuchagua mwingine ambaye Mungu hajakuchagulia.
Mm.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba huko mbele hamtakuwa compatible.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu haikuwa ni mpango wa Mungu wewe umuoe huyu dada, haikuwa mpango wa Mungu uolewe na huyu kaka.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mpaka hapo sasa tumeshavuruga mpango mzima wa Mungu, tunaingia kwenye ndoa.
Mm.
Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, wakati umevunja ule mpango, umeenda kinyume na ule mpango wa Mungu, ina maana kwamba huko mbele kila kitu hakitakuwa jinsi kinapaswa kuwa. Kwa hiyo aidha wawe ni vijana, kama watakuwa wamevumiliana sana, wamepita huko ndio wakasema ndoa ndoano, umeelewa, ni changamoto, milima na mabonde, mtapita hayo yote, mnaingia uzeeni.
Ndio. Mm. Mm.
Uzeeni unafika sasa, ai, hata mimi nimeshachoka.
Mm.
Maana kila siku hata mtu abadiliki. Huyu mtu hawezi kubadilika kwa sababu she was not meant for you.
Ndio.
Umeelewa? Hakuwa amekusudiwa kwa ajili yako.
Mm.
Kwa hiyo unategemea abadilike uzeeni, haiwezekani.
Mm.
Ndio hapo sasa mzee anaamua akamchukue mwingine, akifikiria atakuwa ni bora kuliko huyu mama.
Mm.
Hapo sasa ndio tatizo linaanza. Ndio hapo sasa ameanza kusaliti, kwa sababu hakujua tatizo ni nini.
Mm.
Kumbuka nimesema kwamba ndoa ni mpango wa Mungu wa kujenga familia.
Ndio.
Umeelewa? Na Mungu alikusudia familia ijengwe kwa sababu kuna watoto ambao wanakuja baadaye, kuna jamii. Umeelewa? Kwa hiyo tukisha violate hiyo toka mwanzo, kwa hiyo huko tunakoenda, aidha ziwe ndoa za vijana au ndoa za wazee, zitakuwa hazitaweza kufanikisha hilo kusudi la Mungu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ndio maana inabidi turudi kwa Mungu, tumsii Mungu atuchagulie, atuongoze katika kuchagua life partner.
Mm.
Usipofanya hivyo utakutana na mambo kama haya tunayozungumzia hapa sasa hivi.
Sawa sawa. Labda tuangalie sasa huyu ambaye anasaliti ndoa yake, anaenda nje huko, lakini sasa kitu ambacho mimi kinanipa kwa maana yani kinanitatiza,
Mhm.
kasaliti kwenye msemo sasa hivi kachepuka, kaenda huko kutafuta ambacho anakiona ndani hakipo, labda kuna mgogoro ndani ya nyumba, labda mpaka inafikia ndoa inataka labda ivunjike,
Mhm. Mhm. Mhm.
lakini akiambiwa aoe yule ambaye alienda kumfuata nje anakataa.
Ndio.
Nini sababu? Kwa sababu yeye sikaona ni sahihi huyu wa nje katoka nje ya ndoa.
Ndio. Mm.
Sasa basi oana na huyu, panakuwa na kigugumizi hapo.
Hataki.
Kwa nini?
Panakuwa na kigugumizi kwa sababu
Mm.
ile ndoa inamfunga.
Mm.
Anajua kabisa kuna maagano aliingia.
Mm.
Unajua ukishaingia agano, ukilivunja linakuvunja wewe.
Mm.
Kwa hiyo anajua kabisa hapa siwezi kuvunja agano. Na neno la Mungu linatuambia kabisa Mungu anachukia divorce.
Ndio.
Umeelewa?
Kuachana.
Kuachana, anachukia kuachana.
Mm.
Kwa hiyo naye pia, kwa sababu unajua unapofunga ndoa kuna mashahidi.
Mm. Ndio.
Sasa mashahidi sio mke wako tu, kuna wazazi wako, kuna serikali, kuna kanisa. Kwa hiyo anasema hawa watu atawafesi namna gani? Kwa hiyo inabidi afanye nini? Achepuke, afanye gizani, lakini huku katika mwanga aonyeshe kwamba yupo, lakini wakati hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo mwenye kuumia ni mama ambaye inabidi a maintain kama vile tuko vizuri, lakini hatuko vizuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo mimi nadhani nimekujibu.
Madhara ya usaliti ni yapi?
Da, madhara ya usaliti makubwa sana katika ndoa.
Katika ndoa.
Madhara ya usaliti, kwanza, watoto wanaathirika sana. Watoto wanapoathirika, inaleta mmomonyoko wa maadili katika jamii. Watoto wanaanza kuona picha tofauti ya familia, kinyume na mpango wa Mungu aliokuwa amekusudia toka mwanzo. Watoto wanaanza kujifunza vitu vya ajabu. Yamkini baba anakuja nyumbani amelewa, baba anaanza kutukanana na mke wake, baba na mama wanaanza kupigana katika nyumba, wanaanza kurushiana maneno ya ajabu, wanaanza kusema uongo, na watoto wanaangalia tu, wanajua hala, kumbe haya ndio maisha. Kwa hiyo watoto, huwezi kumdiscipline mtoto kama nyinyi wenyewe mnapigana mbele ya watoto. Huwezi kumdiscipline mtoto kama nyinyi wenyewe mnatukanana matusi ya nguo mbele ya mtoto. Kwa hiyo naye mtoto mwenyewe anajua la, haya maisha ndio kama hivi, basi na mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo watoto wanaathirika. Watoto wanaathirika sana kisaikolojia na inawaafect maisha yao pia ya baadaye. Ukichunguza sana utakuta pia na yeye mtoto atakapoingia ndoa atafanya vile vile alivyofanya. Sasa hapo hatujengi taifa, sio mpango wa Mungu.
Ndio.
Ndio.
Nafasi yenu sasa nyinyi kama walezi wa kiroho ni ipi katika hili?
Ndio.
Katika usaliti, yani waumini mnawaandaaje? Ama huwa mnawafundisha nini? Au hata wale ambao wanakuja kwenu, wanakuja kwako mama, kipi kikubwa ambacho unawaeleza? Misingi gani wafate ili tabia hii isiendelee katika jamii?
Kwanza cha msingi, wanapokuja kwamba wanataka kuoana, tunawaingiza katika mafundisho. Maana wengine kumbe unakuta kwamba hajui hata kwa nini anataka kuoa. Vijana wa siku hizi amechoka kwanza kufua zile nguo, amechoka kupika. Kwa kifupi anahitaji maid na washing machine. Akinunua washing machine itafanya, na akipata maid basi mambo yake yameisha.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo anajua akimwoa mwanamke anataka mwanamke aje ampikie. Aje ampikie, ampigie pasi nguo zake, amfulie vizuri, aweke nyumba yake vizuri, awe interior designer. Umeelewa?
Ndio.
Amesahau kuna kuzaa, amesahau kuna majukumu, lakini mtazamo wake hapo unakuwa yani uko hapa, yani hauelekei, hauna maono ya mbali. Kwa hiyo sasa anapokuja inabidi kwanza umweke katika line, ajue misingi ya ndoa ni nini na kwa nini anataka kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo utakapomuuliza ndio utajua jinsi utakavyoweza kumsaidia. Utakapomuuliza kwa nini unataka kuoa? Mimi nimechoka kuishi, mimi nataka mwenzangu. Mwenzako wa kufanya nini? Wakuishi naye tu. Ina maana kwa kifupi mwili unamsumbua, anataka tu kuridhisha tamaa za mwili. Umeona? Kwa hiyo kumbe sio kusudi la Mungu kwa ajili yake yeye kumwoa huyu dada, lakini tamaa ya mwili inamwashiria kwamba awe na mwenzake. Ina maana ameshindwa. Okay? Sasa huyu kama anaingia kwenye ndoa na tamaa ya mwili, akishafika kule kwenye ndoa, akishamzoea mke wake, ile tamaa ya mwili itainuka tena ili amfuate tena mwanamke mwingine. Kwa hiyo kumbe huyu ana tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo hili tatizo inabidi liwe dealt with pale mwanzoni kabisa. Kumwambia kwamba ndoa sio kwa ajili ya kunufaisha, kuridhisha tamaa ya mwili. Ndoa ni kitu cha maisha. Unapoingia katika ndoa, ina maana unakuwa na mwenzako wa kukusaidia ili muweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili muweze kujenga familia, mkawe na watoto na pia mkaweze kujenga jamii.
Ndio.
Kwa hiyo unapomwelimisha hivi sasa ndio tunaanza, ndio namuuliza sasa, je, huyu umempataje? Kwa nini unataka kumuoa huyu na sio huyu? Kwa hiyo pale anapokuelezea ndio unajua kwamba yamkini ameangalia vigezo vya nje bila vigezo vya ndani. Tunapoenda kuzungumzia kuhusu tabia za mwanamke, anajitambua kwamba huyu sio huyu. Ama yamkini atajua kwamba ni kweli ndio huyu.
Kwa hiyo mwanzoni kabisa huwa tunatamani kama binti ama kaka anapata mchumba, namwambia njoo kwanza, tuombe kwanza, tujue je, ni mapenzi ya Mungu? Na kwa hiyo tunawafundisha, hatuhitaji hata kuambia. Kama mtu unakuja kanisani, unasikiliza mafundisho, tunakufundisha kwamba tafuta mapenzi ya Mungu katika chochote kile unachokifanya, ili uweze kuanza na Mungu na ukapata kumaliza na Mungu. Usipotafuta mapenzi ya Mungu, utajikuta uko katika njia panda katika hiyo ndoa.
Sawa sawa. Mchungaji Adeline Kapera, nadhani umejibu kifasaha kabisa na natumai mtazamaji ameridhika katika hilo. Na sasa ni kusubirishe ama tusubiri kidogo ili niweze kupata kusoma jumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu, nao wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa leo. Mtazamaji wa Star TV, sasa ni wasaa wa kusoma kile ambacho wewe umenitumia ili tujue wewe nawe unasemaje katika mada yetu ya leo, usaliti katika ndoa. Na kwa bahati leo nimebahatika hapa kuwa na mchungaji Adeline Kapera, huyu kutoka kanisa la Bethel Chapel International ambalo linapatikana hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nimekuwa naye huyu kwa makusudi kabisa kwa sababu majuma mawili yaliyopita nilikuwa na mchungaji hapa mwanaume, na ninyi mkalalamika mkasema bwana unapendelea, sababu hasa wamama ndio wakawa wanalalamika wasema Athumani hapo una mchungaji mwanaume na wewe mwanaume napendelea tu. Hizo sababu mnazosema usaliti katika ndoa hizo zinaangalia upande wenu tu, na ndicho kilichonisukuma mimi kumwita mama mchungaji huyu Adeline Kapera ili naye nisikilize kwa upande wake anasemaje kuhusiana na mada yetu ya leo. Sasa nisome sasa ujumbe kutoka kwako. Unasemaje? Tafadhali usipige, tuma ujumbe mfupi wa maneno ili niusome hapa. Ukipiga sitoweza kupokea. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wanaongoza kwa sababu ya tamaa, wanashindwa kuridhika na wake zao. Huyu ni Salome pande za Bugando, Mwanza. Asante. Mwingine huyu anasema mimi naitwa Simon Masomo kutoka Buhonga, Mwanza. Kwanza kabisa Mungu awe nanyi na sema nawafuatilia sawasawa, namfuatilia sawasawa mama mchungaji, hapendelei upande mmoja wa mada. Mama hongera, unaambia wewe haupendelei upande mmoja. Sawa. Mwingine huyo anasema wanaume wanaongoza kwa usaliti kwa kuwa wameshindwa kuonesha upendo kwa wake zao na wameshindwa kuonesha utii ndani ya ndoa na hatimaye ndoa imepoa. Maoni yake huyu. Na mwingine huyu anasema wanawake wengi ndio wanaongoza kwa usaliti, kwani husingizia wanampenda Mungu, kumbe wamejificha kanisani. Mimi alitoka na amezaa nje watoto wawili. Huyu kwa upande wake anasema hivyo. Huyu anasema usaliti katika ndoa ni tabia ya mtu na haijalishi kuwa mwanaume ama mwanamke, kutokuwa mwaminifu kwa mwenza wake, hata kama atapata kila kitu toka kwa mwenza wake zaidi. Tuombe Mungu atupe amani na upendo zaidi katika ndoa. Huyu ni Marco Mpambe kutoka Morogoro huko Kilombero. Asante Marco. Mwingine huyu anasema ni kweli wanaume wanaongoza kwa usaliti kwa sababu sisi wanawake ni wavumilivu sana, hatupo kama wao.
Kweli.
Amen. Asante. Huyu mwingine anasema tatizo kubwa akina baba kuchepuka, wakina mama hawatimizi wajibu wao. Huyu anasema tatizo kubwa la wakina baba kuchepuka kwa sababu wakina mama hawatimizi wajibu wao. Nitakuja kwako mama. Huyu mwingine anasema NST Simba Ulanga kutoka Morogoro, ningependa kuchangia mada ya usaliti katika ndoa.
Wajibu wao.
Chanzo kikuu cha usaliti ni wanaume, kwa sababu sijamuelewa huyu. Tuma tena ujumbe wako nitasoma hapa. Huyu anasema naitwa God, naomba mchungaji anitofautishie kati ya ndoa na harusi. Takuja huko. Huyu anasema Allen Mtapima kutoka Bariadi, napenda kuchangia mada iliyopo mezani Kwamba ndoa za siku hizi zimekuwa za kusuasua kwa sababu wanawake wengi wanaangalia kipato. Kwa maoni yake huyo. Mwingine anasema sawa, nimekuelewa. Huyo anasema kwa kweli kabisa wanaume ndio wanawasaliti wake zao. Asante. Huyu anasema hawa wanawake walioumbwa kutii wanaume wanapatikana wapi? Huyu anasema huyu ni Majura Wilson kutoka Mwanza Ilemela. Anasema wanapatikana wapi? Yeye hajawahi kuwaona. Mwingine huyu anaitwa King Obeid Zenobi Junior wa Kagera, Tanzania. Kwa upande wangu anasema naona wanaongoza kwa usaliti ni wanaume kabisa, maana tunaongoza kwa michepuko. Yeye anasema hivyo.
Sawa sawa.
Sawa. Huyu Abel anasema nipo Mwanza, usaliti katika ndoa wote wanaongoza, kwa sababu ukisema wanaume wanaongoza sio kweli, kwa sababu wanaume mfano 10 wakichepuka wanaenda kuchepuka na wanawake 10 hivyo hivyo. Kwa hiyo 50 kwa 50. Yeye kwake anasema hivyo kwamba 10 wanachepuka na huku 10. Huyu mwingine anasema wanaongoza kwa usaliti ni pande zote, kwani walio wengi hupokea ushauri wakati ndoa haina ushauri. Ni mimi John Ndunguru wa Ufufuo wa Uzima, Dar es Salaam. Nilisalitiwa, anasema sasa mimi nilisalitiwa na mchumba wangu na baadaye akaanzisha mahusiano na mwingine. Wakati huo nimemlipia mahari kwa wazazi wake 1,800,000. Utaona hayo kwenye sawa, tumekuelewa. Turudi kwako mama.
Ndio.
Anasema bwana huyu mmoja alisema hapa wanawake wanasaliti sababu ya kipato.
Mm.
Kipato ndio kimekuwa chanzo kwa baadhi ya wanawake kuwasaliti
Mhm. Mhm.
waume zao au kutoka nje ya ndoa. Sijui unalionaje au unasemaje?
Wanawake wanasaliti kutokana na kipato.
Kipato. Wengine labda walikuwa na maisha fulani mazuri, Mungu akaleta neema yake, maisha yakashuka, basi mwanamke anasaliti.
Mhm. Ndio.
Au mwingine ana maisha ya kawaida, anaenda nje kutafuta cha ziada, kashawishiwa au kadanganywa na mwanaume mwenye kipato, akasaliti.
Mhm. Ndio.
Ili kwako mama unasemaje?
Mimi ninachokisema ni kwamba tuko hapa kufundisha jamii. Wako tayari ambao wako katika matatizo, lakini mimi nataka niwasaidie sana wale ambao hawajaingia katika hayo matatizo, ili wasije wakakutana na hili janga.
Ndio.
Hawa ambao wanasalitiwa kwa sababu ya kipato ni wale wale wa jinsi walivyoingia katika hiyo ndoa. Walikuwa wanategemea nini? Yamkini dada amemwona kaka ana gari, amemwona anafanya labda benki, akajua hela zote ni zake. Alikuwa na nyumba, alikuwa na hiki kitu, alimpenda huyu kwa sababu ya mali, alimpenda huyu kwa sababu anatoka katika familia yenye mali, ambacho huyu kijana hakutambua. Umeelewa?
Ndio.
Hakuwa makini. Yeye alipenda tu, akajua tu anapendwa, kumbe hakujua kwamba amependwa kwa sababu ya hivi vitu alivyonavyo. Umeelewa? Mimi naona nadhani kama mtu atakuwa amedhamiria, ni rahisi sana kumjua kwamba huyu binti ananipenda kwa sababu ya ABC. Umeelewa? Huyu kaka ananipenda kwa sababu ya hiki na kile. Wako wakaka pia wanaopenda wadada kwa sababu ya hela walizonazo, kwa sababu ya mali walizonazo.
Sawa sawa. Ndio.
Umeelewa? Sasa hicho kitu sio rahisi kudili nacho, kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa umeshaingia. Huyu kaka yamkini lile gari ilikuwa ni mkopo. Umeelewa? Anakaa kwenye nyumba ni ya kupanga, lakini akasema ni yake. Umeelewa? Akawa amejijengea hali fulani, huyu dada akakubali, kumbe ndio hiyo, kumbe sio. Kwa hiyo huko mbele anaenda kumtokea puani. Umeelewa? Kwa hiyo na huyu kaka anayelalamika kwamba huyu amechepuka kwa sababu, ina maana kwamba yamkini mwanzoni alimpa impression tofauti.
Ndio.
Umeelewa? Hakumjua. Sasa yule amekaa ameangalia akasema, da, hapa ili tuishi inabidi nichepuke, maana sikufikiria kwamba itakuwa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema ni lazima mtu aanze kwanza na Mungu ili aweze kujua huyu tutafika ama hatufiki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nataka niwasaidie wale ambao hawajaingia, hilo waliangalie sana. Wasiangalie tu kwamba binti kwa sababu ni mpole, ni mzuri, sijui yuko hivi, ana figa gani, sijui na nini. Angalia kesho.
Angalia kesho itakuwa, angalia tabia ya ndani, usiangalie nje. Siku hizi hakuna binti aliye ambaye ana sura mbaya. Kila binti sasa hivi ni mrembo, kila binti sasa hivi ana figa nzuri. Ukitaka unaweza kuwa vyovyote unavyotaka. Ukitaka kuwa mfupi, ukitaka kuwa mrefu, yani misaada iko tele. Kwa hiyo huhitaji kubabaishwa na kile unachokiona nje.
Ndio.
Babaishwa na kile kilichoko ndani. Tabia yule mwanamke ni vipi? Tabia yule kijana ni ipi? Angalia familia yake wakoje. Unaona, siku hizi wanakutana huku mjini, hawataki kwenda kijijini kuona huyu anatokea wapi. Umeelewa? Kujua huyu ametoka katika familia ya aina gani. Hawataki kuuliza majirani inakuwaje. Hawataki kusikiliza wazazi wao wanasemaje kuhusu huyu binti. Hawataki kutuma upelelezi wa aina yoyote ile,
Kwa nini hawataki kuyafanya hayo? Kwa nini?
kwa sababu wenyewe wameshaamua. Umeelewa? Wameshaamua kwamba ndiye huyu. Lakini mzazi kama mzazi una jicho la ziada. Majirani, familia, ndugu wana jicho la ziada. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa hana hofu ya Mungu ya kuweza kumrudia Mungu, ninaomba nisaidie nipate mwenzi wangu. Kwa hiyo anajiamini yeye mwenyewe. Kwa sababu anajiamini yeye mwenyewe, ndio kama hayo yanamtokea.
Kuna mtazamaji hapa ameuliza hao wanawake wenye kutii mume, wenye utii wanapatikana wapi?
Ndio. Hao wanawake wenye
Yeye hajakutana nao, amesema hajawahi kuwaona, hajakutana nao. Sasa
mwambiaje Bethel Chapel International wako wengi, maana tunawafundisha, tunawapika.
Wako wapi? Rudi hapo.
Bethel Chapel International ukija, wako mabinti wazuri sana, wako wamama wenye kuwatii waume zao.
Ah, sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni kupitia neno la Mungu tunalowafundisha.
Ndio.
Wanapatikana kanisani, sio Bethel Chapel International tu, kanisani ukienda wamefundishwa.
Kanisani.
Usiingie tu kaona sura, nenda kamuulize mchungaji, je, yule binti anafaa? Mimi ndio nitakwambia huyu anafaa ama hafai, ama huyu bado anapikwa, bado hajaiva. Umeelewa? Huyu yuko darasa la kwanza ama ndiye amehitimu, yuko tayari. Sasa wengine vijana wanaingia tu anapepesa, naona yule.
Maana hapo unapozungumza mchungaji kuhusu wanapatikana kanisani, na leo tumeshuhudia makanisa yanajaa kwa watu wanaosaka ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja hapo au anakuja kanisani tu kwa ajili ya ndoa, akishapata ndoa yeye tena anakuwa muumini wa msimu Krismasi, Pasaka, anabakia hapo. Kwa hiyo toa angalizo hapo katika hilo kama ulivyozungumza, liweke sawa hilo.
Hilo niliweke sawa, kwa sababu kama atakuja kanisani mimi nitampongeza, kwa sababu huyu anatafuta msaada ufaao sawa sawa na neno la Mungu. Anasema nitakufanyizia msaada ufaao. Kwa hiyo kabla ile ndio wanaingizwa katika masomo, katika mafundisho. Kama alikuwa hajajitambua, atajitambua katika hayo mafundisho, kwa sababu ndio hapo sasa unaweza kumwelezea mwanamke inakuwa anapashwa awe namna gani, mwanaume anapashwa awe namna gani katika ndoa. Kwa hiyo atapata mafundisho mazuri, ataelekezwa na hatimaye atafungishwa hiyo ndoa, tukiwa tumeridhia kabisa kwamba huyu anaweza kuwa mwanaume ambaye anayefaa.
Sawa sawa. Sasa mchungaji, tuangalie, maana tumezungumza mengi, usaliti, madhara na nini. Hebu tuangalie dalili sasa. Ili ujue kwamba sasa huyu mwenzangu kwa hivi ninavyoona hivi, huyu anaelekea kusaliti au anaelekea kuchepuka.
Kusaliti.
Dalili ni zipi?
Dalili za kuchepuka. Kama umefunga ndoa yako kanisani, ina maana mmepitia yale mafundisho. Ukiona anaanza kukiuka yale mafundisho na yale maagano mliyofanya, ujue kwamba hiyo ni dalili mojawapo. Na wengi wanafanya hivyo kwa sababu hawataki kuendana sawa sawa na yale masharti ambayo Mungu ameweka. Umeona? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unakuta mara nyingi utakuta makanisa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Mwanamke anaweka jitihada za kuhakikisha nyumba inakaa sawa, ndoa haivunjiki. Kwa hiyo anataka kurudi kila wakati kwa Mungu kumuomba ili ndoa yake isimame. Lakini mume atalala sasa, amechoka. Awe nenda, nenda na watoto. Wengi unakuta wanawake kanisani, wengi ni wanawake na watoto wao.
Ndio.
Lakini ukimuuliza baba yuko wapi? Ah, yuko nyumbani. Oh, atakuja tu. Unaona, unajua hapa kuna tatizo.
Ina maana kwamba tayari yule mwanaume anaanza kurudi nyuma. Umeelewa? Anaanza kurudi nyuma. Anapoanza kurudi nyuma, anavunja yale maagano aliyokusudia, ambayo Mungu amekusudia juu yake. Na nguvu ya kushinda majaribu katika ndoa, hiyo nguvu inatokana na Mungu. Mungu ndiye anaweza kupa nguvu ya kushinda majaribu katika ndoa. Sasa huyu mwanaume kama atakaa nyumbani, anaangalia tu Star TV, anaangalia CNN, anaangalia, haendi kusikiliza neno la Mungu linavyosema juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake, juu ya mke wake, along the line atashindwa. Kwa sababu ndoa inahitaji kila siku ipaliliwe na neno la Mungu na maombi kwa kusifu na kumwabudu Mungu, ili uwepo wa Mungu ushuke katika ile ndoa, ili Mungu aweze kufanya kile ambacho amekusudia na kushusha baraka katika ndoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona mtu anachenga kwenda kanisani, anachenga kumtafuta Mungu, ujue hiyo ni dalili mojawapo ya ndoa kuvunjika.
Dalili nyingine?
Dalili nyingine ambayo inaleta dalili ambayo inayoonyesha kabisa kwamba hapa kuna
Hapa kuna dalili za uchepukaji.
dalili za
Usaliti.
utaona tu mwenzio amebadilika. Kama alikuwa anakuja nyumbani saa 12 anaanza kuja saa 1, saa 2, ratiba inabadilika.
Ratiba inabadilika.
Unaona? Maongezi yanabadilika, hana muda na wewe. Unaona?
Akiulizwa kazi nyingi, nimechoka.
Kazi nyingi, anakuwa mkali.
Ndio.
Yaani hivyo ni vitu vya kawaida utaviona tu. Safari zimekuwa nyingi weekend. Umeelewa? Wakati weekend mnajiandaa kuwa na watoto na familia, Jumapili twende kanisani, lakini unakuta mwenzako anakupiga chenga.
Ndio. Na kama mlikuwa mnatoka wote, anaanza kutoka peke yake.
Anaanza kutoka peke yake. Unaona? Mnatembea, mlikuwa zamani mnashikana mikono, nakwambia hebu tangulia kidogo kwanza. Yeye anakuja nyuma.
Kuna jamaa mmoja nilikutana naye, yeye aliniambia mkewe wakiwa mwanzo kama ulivyozungumza hapo, mwanzo wakiwa na safari wanaenda wote, lakini baadaye sasa mke huyu sio mume, mke bwana mimi ngoja nitangulie, wewe utanifuata, utanikuta kama unaenda labda kwa mjomba, mimi ngoja nitangulie basi, wewe malizia malizia hapa, utanikuta mimi kwa mjomba.
Mke huyo ana lake jambo.
Mke huyo
Ehe. Huyo ana lake jambo. Unaona? Yaani utamuona tu, utamuona mmoja wapo anaanza kubadilisha zile ratiba. Basi utajua hapa kuna kitu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mama, ngoja nirudi kwa watazamaji kusoma jumbe ambazo wamenitumia hapa ili tujue nao katika mjadala wanashiriki vipi. Mtazamaji wa Star TV, nafasi ni yako, tuma ujumbe wako nami nitausoma hapa, lakini nitoe tu angalizo, tafadhali usipige. Ukipiga sitoweza kupokea na utaninyima nafasi ya kusoma ujumbe ambao wengine wamenitumia hapa. Moja kwa moja niende kwa huyu, anasema kwa kiasi kikubwa wanawake wanachangia hadi kufikia kipindi wanasababisha watoto wa nje ya ndoa. Inafikia kipindi wanaume wengi wengine hadi kifupi kasema kwamba wanawake wanachangia mpaka watoto wa nje ya ndoa wanapatikana. Yeye maoni yake. Huyu anasema sawa. Huyu anasema habari za hapo studio. Kiukweli sawa, anazungumzia mwimbaji, tushamaliza naye. Huyu anasema anaitwa Shedraki Msambili, napatikana Mombasa. Wanawake wanawashawishi wanaume wanavaa nguo za ajabu sana. Wanawake saizi wanatembea nusu utupu. Kwa hiyo wanaume wakiona wanashawishika.
Ndiyo.
Hili kweli mama?
Ni kweli, ni maadili. Maadili yakishamomonyoka katika jamii ndio inachangia vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuvaa, yani mtu akishavaa labda maungo yanaonekana, wewe uliokuwa ndani ya ndoa ndio usaliti kweli ndoa yako?
ndio maana nikakwambiaje, ina maana msingi wake sio sahihi. Umeelewa? Ya, alafu hana hofu ya Mungu na hajui alichokifanya. Kwa sababu unapoingia ndoa, ndoa it is a lifetime, commitment.
Ndio. Ndio.
Ujue kwamba bado wazungu wakasema the beautiful ones are not yet born.
Ndio.
Sasa wewe unapomchukua huyu ujue kwamba bado kuna warembo watakuja. Lakini ukiwa committed katika ndoa, hutaangalia kushoto wala kulia.
Ndio.
Utaheshimu ndoa na utaendelea.
Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Ali Halifa, nipo Kariakoo. Unajua ndoa Ni kama kifungo, yaani mume ufungwa, mume anafungwa, mmoja akichepuka tu hata mwingine atachepuka, kwa maana ni kifungo. Lakini mmoja anapotoka nje kile kifungo, basi akianza kuchepuka na hata huyu mwingine atachepuka. Ni kweli mama hilo?
Sio kweli, na pia ni kweli.
Mm. Mm.
Nasema sio kweli kwa vipi?
Mm.
Mimi nazungumzia kwa mfano ndoa ya Kikristo.
Ndio.
We kama mwanaume ni mwanaume wa Kikristo, umefunga ndoa ya Kikristo, ujue kwamba Mungu analinda lile agano.
Ndio.
Lakini utakapochepuka nje, ina maana umefungua mlango wa shetani kuingia, sio kukuataka wewe tu, pia kumwataka mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Yana shetani ile inafanya hivyo.
Mm.
Wewe kama baba ukifungua ukaenda kule nje, uwe na uhakika kabisa kwamba shetani pia atamrudia mke wako kumfanya nini?
Ndio.
Kumpa kishawishi. Sasa itategemea mke wako amesimama na Mungu vipi.
Sawa.
Ndio maana unakuta wanawake wengi wako makanisani, wanamlilia Mungu, wana uwezo wa kuchepuka, lakini wanamrudia Mungu, wanasema Mungu, ninaomba unisaidie, na pia msaidie mume wangu huko alikoenda aweze kurudi.
Sawa. Huyu anasema naitwa Shirima au Baba Mage kutoka Dar es Salaam. Wanandoa watakuwa wamejifunza mengi kutoka kwenu. Mungu awabariki sana. Nimalizie huu ujumbe wa mwisho. Huyu anasema anaitwa Teddy kutoka Musoma, Mara. Mwanaume unaweza kumvumilia katika wakati wa shida, akipata raha anakupiga kibuti cha nguvu. Ushauri kwa wanaume, wawe na huruma. Anasema hivi. Yaani mwanaume ana hali ya kawaida, akipata mafanikio tu yule alianza naye anamweka pembeni.
Ya, ni kweli.
Kweli hiyo mama?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Lakini pia inachangiwa pia kama hana hofu ya Mungu.
Ndio.
Hajamjua Mungu amemtendea nini kumpa huyu msaada ufaao.
Mm.
Huyu ni msaada ufaao. Umeshafunga naye ndoa, umeshaingia katika agano. Utakapochukua mwingine, na wanaume wengi ukichunguza, anapochukua mwanamke mwingine hafanikiwi kama vile alivyokuwa na huyu. Kama huyu ilikuwa ni kusudi la Mungu, ambao ndio msaada ufaao ambao Mungu amempa, akamwacha kwa sababu labda hafai. Unaona standard yake, status yake. Sasa hivi ana hela, anaenda kutafuta wale wenye hela, anaenda kutafuta, anaona kwamba hao ndio wazuri zaidi. Hataweza kufanikiwa kule mbele.
Sawa.
Yamkini atamfanikisha yule mwanamke, lakini yeye mwenyewe hatafanikiwa.
Mm. Sawa sawa.
Baada atakuwa anasononeka, ana watoto, ana mke huku, simanzi katika jamii. Hayo sio maisha.
Sawa sawa. Asante mama. Kuna jamaa mmoja ni maarufu, sipendi kumtaja hapa. Yeye ni DJ. Kwa siku moja nilimsikiliza anasema mimi mke wangu, ameanza na mke wake huyo mpaka sasa hivi yupo naye. Anasema mimi mke wangu bwana, kwanza anasema namheshimu sana, hawezi kusaliti.
Ndio.
Na hata kama anashawishika nje, kaona fashion fulani, naomba nitanunua ile ili mke wangu avae.
Sawa. Sawa sawa.
Niweze kuona kama napenda fashion fulani, hey, basi naye anayo. Kwa hiyo siwezi kutoka nje tena kusaliti ndoa yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Mama, hata kuhitimisha kipindi chetu, labda utoe neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Star TV kuhusiana na hii mada yetu ya leo. Dakika moja, maana muda si rafiki kwetu.
Ninataka kutoa angalizo kwamba kwa wanandoa ni vizuri kuheshimu ndoa, kwa sababu ndoa inatoka kwa Mungu na Mungu ana kusudi nzuri sana kwa ajili ya ndoa. Na tunapotii na tunapoheshimu ndoa, basi mafanikio yanaonekana, sio kwa wanandoa tu, na pia kwa watoto. Kwa hiyo hebu tujali hizi ndoa zetu ili watoto wetu wakapate kuwa na maisha mazuri ya baadaye, ili na nchi yetu ikapate kustawi. Tusipojali ndoa zetu, tukisaliti ndoa zetu, unakuta watoto wengi mitaani, vibaka, nini, kila kitu. Hiyo inatokana na kusaliti ndoa. Huwezi kujua unaposaliti ndoa unaleta madhara gani kwa jamii. Kwa hiyo
Asante mama, asante mama. Labda nikupe nafasi ya kutaja namba yako ya simu, maana wengine watahitaji huduma yako. Mchungaji ana swali, ana ushauri, anataka kupata ushauri. Namba yako tafadhali.
nawakaribisha sana. Namba yangu ni ya Airtel 0682 75 24 17.
Nikushukuru sana Mama Adeline Kapera kuungana nasi kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Amka TumsifuMungu kwa upande wa mada hakina la ziada. Na leo nilikuwa hapa na mchungaji Adeline Kapera. Huyu ni mchungaji kutoka kanisa la Bethel Chapel International Linalopatikana Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Athmani Mihula, kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, kuanzia kipengele cha mwimbaji wetu mpaka hiki kipengele cha mada. Kuna mpiga picha Freddy Sike, kuna fundi mitambo ambaye alikuwa anaweka mambo sawa mpaka unaniona hapa waziri, kuna Makuliga na Emmanuel Sweta. Tunasema asante sana kuungana nasi na tukusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Star TV na uungane nasi tena juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.